Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo. Hii leo tunajadili maswala vipi na maswala yapi utaambia ndugu, jamaa na marafiki pale unaingia katika ndoa, na wengi wanauliza maswali ambayo majibu huna. Studioni niko naye Bi Rose Muthiora na vile na kaka Apostle Solomon Odongo, karibu, na vile vile mshauri wetu Bwana Mamati Patisi. Naam, Bi Rose, tuanze kwako.
Yeah.
Umeolewa kwa miaka 21.
Yeah.
Na katika miaka 21, miaka 7 hukujaliwa kupata mtoto.
Ukweli.
Maswali yalikuwa yapi?
Maswali yalikuwa ni kwa nini kwa huu muda wote haujapata kwa mama fulani.
Naam. Naam.
Ikiwa ni kanisani, ilikuwa ni changamoto kwa sababu wengine wanaitanishwa na majina ya wale watoto wamefanikiwa nao.
Naam. Naam.
Unasikia mama, mama, mama fulani. Lakini ikifika ni kwangu, mi naitwa tu Rose. Wengi wakawa wanataka kujua ni kwa nini tu Rose.
Naam.
Na ikifika tena ni kwa jamii, especially ule upande wa mahali nimeolewa, ilikuwa pia ni changamoto kwa sababu mwaka wa kwanza walitarajia, mwaka wa pili wakatarajia, tena ikafika mwaka wa tatu wakaona sasa hapa kuna shida.
Naam. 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 Kuna shida.
Na mama mzazi sikuwa na shida na yeye, lakini nilikuwa na shida na nyanyangu upande wa bwanangu.
Naam.
Akawa ananihimiza kukamilika kwa ndoa lazima kuwe na mapato na ni mtoto.
Naam, lazima kuwe na mtoto. Na mumeo pengine aliwahi kuambiwa tafuta mke mwingine.
Hapo hawakwambii mbele ya, hawezi wakamwambia mbele yako, lakini utajua maybe kuna vitu anapitia kwa kuambiwa, kwa sababu either anabadilisha, especially kama si mtu wa maombi, anaweza badilisha tabia.
Naam. Naam.
Kama alikuwa ni mtu mpole, anakuwa ametafuta tena marafiki, wanaenda wanakunywa ama wanatumia muda mwingi huko nje, alafu anakuja baadaye.
Naam. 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 Aha.
Lakini sasa unajua hapo kuna kitu inamsumbua.
Kuna shida. Naam. Bwana Mamati, wewe ni mwenyeji. Bwana Solomon Odongo, jamii kwa nini ina pressure siku zote kuuliza maswali, kuchunguza maisha ya wale ambao wako katika ndoa?
Kwa hakika lazima kuwe na changamoto kidogo kwa mambo ya jamii, kwa sababu mwanzilio wa familia ni kuwa unataka rafiki. Ukiwa wewe ni mwanaume ukitaka mke, kwanza unataka mtu atakuwa rafiki yako, wa pili ni mpenzi, na wa tatu ni mtu atarithi jamii yako, laini ya familia yako.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ikifika pale umeoa, na unajua kwa hakika ndoa watu wengi sana kimila wanaangazia sana upande wa watoto.
Naam.
Na hii ndio sababu watu wengi unapata wanatengana, kwa sababu hawajui msimamo yao. Kwa sababu mimi nauliza, je, mkiwa mmeoana na mtoto afe, mtawachana?
Naam. Naam.
Hiyo ndio swali, kwa sababu kama ni mtoto peke yake ndiye atafanya mshikane, basi mlioana kwenye sababu ambazo hazifai.
Naam.
Sababu ya kuoana inafaa kukua, huyu ni rafiki yangu na lazima muwe pamoja pale, mnaelewana, mkijua mapito ni lazima. Hakuna chenye haina mapito, hata kama tu ni rafiki yako wa kiume mwenzako, mnahusiana kwa muda mrefu, lazima mapito yawe pale.
Naam.
Na ndio sababu ya haya mambo yanatokea. Ndio.
Boundaries, vipi unaweza kuchora mpaka ujue ni maswali yapi unastahili kujibu wewe kama mke na mume? Maana kuna changamoto za mtoto, kuna changamoto za hela na kuna changamoto tu za maisha ya kawaida.
Ndio.
Ni maswali yapi utakana uambie jamii ama uwajibu, na ni yapi unastahili uwadismiss na kunyamaza?
Kwanza, jambo la kwanza utakuta kwamba Mwanaisha, inahitaji watu waelewe kwamba ndoa si ndoa kwa sababu ya mtoto.
Naam.
Mradi watu wako pamoja, mke na mume, hiyo ni ndoa, iwe watapata mtoto au hawatapata. Kwa hivyo wabadilishe dhana.
Naam.
Haya, maswali gani mengine unayoweza kujibu ni kwamba pressure inatoka wapi? Ni ya ndani kwa ndani kati ya wewe na mume wako ama wewe na mke wako.
Naam.
Alafu kuna ile ya nje ambayo tunaita external pressure. Hii ni ya kutoka kwa watu wa nje ambao ni wazazi, ndugu na marafiki na wale wengine.
Naam. Naam.
Lakini sasa kile ambacho unahitaji kusema kwamba inahitaji kwanza uelewe kuna jambo litafanya jamii itaongea. Ukishajua kwamba wataongea, unajua kwamba ni wapi nitajibu na wapi sitajibu, kwa sababu upende usipende watakuongea.
Naam.
Na ujue kwamba chukua maswala uweke chini, useme hili hatujapata mtoto. Watauliza maswali. Watakapouliza kuna haja ya kujibu ama hamna haja ya kujibu.
Naam.
Mengine niachie mimi. Kwa mfano, Watu wa kwenu, ukiwa mwanamme, waambie maswali yote niulizeni mimi, mimi ndo mtoto wenu.
Naam. Naam.
Wacha kucross mipaka mkienda kuuliza mtoto wa wenyewe unapata mimba lini ama utazaa lini.
Naam.
Watu wa upande wa mke waulize msichana wao, itakuwa rahisi.
Naam. Na kwa wale ambao pengine Bi Rose nikuuliza, kuna wale ambao pengine wameshindwa, wameng'ang'ana sana hata kujibu, pressure imezidi, wakaamua kuachana.
Yeah.
Je, ushauri upi uko nao kwao? Maana umesubiri baada ya miaka 7 mtoto akazaliwa.
Yeah, mi ningewahimiza wasikuwe na haraka na pia wasikuwe na watu wa hasira, kwa sababu unajua lile ni changamoto kama we mke na bwana mnapitia, na inachukua mawazo na furaha yenu.
Naam. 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 Naam.
Sasa kwa ule anaona hawezi akavumilia,
Naam.
kwa kusema anafaa kuwa asikuwe kwa haraka sana kujijaji ama kujaji pia mwenzake, na pia asikubali vile tu imesemekana, asikubali apokee sana mawazo, kwa sababu wengine watasema maybe we hauna shida, maybe uko sawa, fanya hivi, toka kidogo uone kama
Naam. Toa. Naam. Bibi ndio mwenye shida. Naam. Naam. Bahatika.
utabahatika.
Naam.
Sasa anaweza kuwa amechomoka na hiyo laini ya kwenda kubahatika, lakini kuna kule kuvumiliana.
Naam. Bwana Odongo, wanaume haswa mara nyingi ndio mnakaa katika mikao yenu mkinywa chai, kahawa na vinywaji.
Naam.
Unaambia utarithiwa na nani? Mali yako itarithiwa na nani kama huna mtoto? Unaweka pressure wanaume wenzenu kutafuta wanawake wengine kwa sababu hakuna mtoto. Je, raha katika ndoa lazima iwe na mtoto au mwanaume anaweza vipi kumtetea mkewe pale ambapo hapana watoto?
Mwanaisha, kwa hakika hayo ni mawazo ya kidunia. Mimi kwa mawazo yangu ni mambo ya kijumla ambayo hayana msingi, kwa sababu ukitizama vizuri ndoa, vile nilisema mwanzo pale, sio lazima kuwe na mtoto.
Naam.
Kuna watu wameishi miaka nyingi sana wakiwa hawana watoto na wameishi vizuri, wamependana na wamesaidia hata watoto wengine.
Naam.
Lakini kwa sababu ya familia, sisi kimila yetu Afrika tumeamini sana mambo ya watoto.
Naam.
Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo, na jamii inafaa ibadilike. Waanze kuelewa kuwa ndoa sio watoto ndio wanafanya ndoa iwe na msingi.
Naam.
Msingi ya ndoa haiwezi kuwa watoto. Msingi ya ndoa ni vile ndugu yetu amesema hapa, watu wawili kuungana. Na wakati tutakapofika, ukiwa una hiyo ukielewa hivyo kwa akili yako, hata upitie miaka 20.
Naam.
Sisemi hivyo kwa sababu sijapitia. Najua ni majuto, ni mazito, kwa sababu kuna wengine jamii yao inawasukuma sana, hata wamepata kuoa.
Naam.
Mimi najua ndugu alioa kwa sababu alisukumwa na familia aoe, kwa sababu wakati umepita, wanasema wewe ni mzee sasa, utazaa lini?
Naam. Utazaa lini? Utarithiwa na nani?
Utarithiwa na nani? Hii mali yote umefanya ni ya bure.
Naam.
Naam.
Na bwana Mati, pate msha tukumalizie.
Kile nitakachosema ni kwamba wakati umekuta kuna swala kama la mtoto hamna, huo ndo wakati mke na mme mnashikana, mnakuwa kitu kimoja. Mkitaka kushinda vita mkiwa kitu kimoja mtasaidika, lakini mkianza kupigana nyinyi wenyewe mke kwa mme mtaachana.
Naam.
Kwa hivyo ni juhudi yenu kati ya nyinyi wawili muamue kwamba hii ndoa tutakaa, iwe mtoto isiwe mtoto, iwe pesa isiwe pesa, iwe mali isiwe mali, tuliamua kuoana kufa kupona.
Naam. Na kama kawaida basi mtoto ni zawadi na baraka kutoka kwa Mungu. Na Mungu siku yote akitaka kukupa hakuandikii barua.
Yes.
Subra. Basi kwa muda usio mrefu mwenzangu Ahmed Balo anarudi taarifa za spoti, mwenzangu Mamati, Biroz na Solomon Odongo. Shukrani sana kwa muda wenu. Tungependa kuendelea lakini ndio hivyo, leo muda umeliwa juu kwa juu.
Tunashukuru.
Nawatakia usiku mwema mkitoka. Mtazamaji, basi tupate spoti.